Hiyo wewe ni kitu gani ambacho kilikupelekea ukaanza kushabikia klabu ya Simba?
Simba nadhani background ya familia. Background ya familia ilikuwa sana upande wa Simba. Alafu kuna wengine walikuwa upande wa Yanga. Sasa watu walikuwa wakinipenda mimi, wale wakubwa ambao wananipa ofa, Big G's, pipi zinapatikana, wanashabikia Simba. Kwa hiyo automatic sasa nikajikuta na mimi nashabikia Simba. Ila baada ya kuingia sasa ndani ya Simba kama shabiki, nikagundua Simba inacheza mpira mzuri kuliko Yanga. Mimi ni mfuasi wa Simba inacheza.
Ukagundua, turudi hapo kwanza. Ukagundua kwamba
Falsafa ya Simba ni mpira mzuri zaidi kuliko falsafa ya mpira wa Yanga. Najua ulitaka kusikia hicho kwamba Simba inacheza mpira mzuri kuliko Yanga. Sasa hivi Yanga wameboresha performance kwa miaka hii, lakini kiutamaduni Simba Sports Club ndo Lunyas, ndo watu wa kuumwaga. Pasi moja achia, yani soka linamwagika.
okay, sawa. Turudi kwenye swali la msingi. Ni kwa nini mashabiki wengi wa timu za mkoani wanakosa uzalendo kwa vilabu vyao?
Ni kwa sababu hazina mwendelezo. Yaani leo unamshabikia Pamba, kesho anashuka daraja, ukamshabikia Championship wakati ligi kuu kuna timu.
Ya, ikishuka unashuka nayo.
Mwendelezo hapana. Unashabikia wewe utakuwa unafuatia Championship unachana ligi kuu. Hapana, ni mwendelezo kwangu mimi, lakini binafsi naona ni mwendelezo kwamba una garantia ya hii timu kukufurahisha. Unajua kufuatilia football hauwekezi. Wewe kama sio mwekezaji unapata nini? Ni matokeo mazuri. Sasa timu haina garantia kukupa matokeo mazuri ikiwemo kufikia level ya ubingwa. Unashabikia nini?
Sasa usipoisapoti itafikia vipi kule ambako unataka ifike?
Tuna support kwa mfano kama mimi mwanachama wa Pamba. Kama ni michango
Lakini pia ni shabiki wa Simba. Inawezekanaje hiyo?
na ni mwanachama wa Simba na ni mwanachama wa Barcelona. Inawezekana.